Nina pain juu wenyewe ameenda na sitawahi ona mtu alikuwa ananisupport kama yeye.
Majonzi. Hawaamini kuwa ni kweli mwenzao ameondoka dunia kwa hisani ya afisa wa polisi ambaye alipaswa kumlinda.
Kama inafanyika hivyo tu, yani ndio ni binadamu kama mimi.
Jamaa na marafiki nyumbani kwa marehemu Daniel Mburu ambaye alipigwa risasi hapo jana na kuuawa na afisa wa polisi baada ya mabishano. Mary Wairimu, mkewe mwendazake, alieleza kuwa Daniel alipenda sana kutoa msaada kwa watu na alichotaka kwa wakati huo ni kuhakikisha kuwa mtoto aliyemwokoa amepata matibabu kwa wakati, kwa sababu alikuwa amelemewa asijue ilikuwa ni siku yake ya mwisho.
Sasa mimi nashindwa venye ndafanya cause mother-in-law wangu ndio huwa ni msick. Ni ule mtu mwenye hajiwezi, at least mtu wake alikuwa anapata kidogo ndiye amsaidie, na sasa ndio huyo hayuko.
Mary anaeleza kuwa mwendazake alikuwa kijana wa pekee katika familia yake na alikuwa tegemeo kwa familia yake na mama yake ambaye anaugua kwa sasa, huku kifo cha Daniel kikiwaacha katika njia panda wasijue wataanzia wapi.
Ningeomba tu haki maneno ya Dan ashughulikiwe, cause hajai tamani kitu ya mtu, hajaibia mtu, na ndio huo sasa amekufa, na amekufa tu akisaidia mtoto.
Inasemekana kuwa Peter Maina mwenye umri wa miaka 2 alianguka katika mto huu wa Nairobi na kukosa fahamu, na hapo ndipo mwendazake alimnusuru mtoto huyo na kumpeleka katika hospitali ya Mama Lucy kwa kutumia bodaboda yake.
Hao askari wawili kukuja, sisi tulipata wakisukuma nduthi ya Daniel Mburu yenye tulileta nao mtoto wakisukuma. Tukauliza mbona pikipiki na sukumo nje? Kuuliza hivyo hao hakutaka kusikia statement yetu, hawakutaka kusikia kenye sisi tunaongea. Nyamaza, walikimbilia Daniel Mburu wakamshika mashati, kumshika mashati. Nikauliza huo polisi, mbona mnashika Daniel Mburu hivyo na ni yeye ameniletea mtoto hospitali?
Aidha, shirika la waendeshaji bodaboda jijini Nairobi wakiongozwa na mwenyekiti wao Kevin Mubadi wamewataka waendeshaji bodaboda kuwa watulivu ili kuwapa maafisa wa polisi wakati wa kufanya uchunguzi, huku wakiomba serikali kuangazia vifo vya waendeshaji bodaboda vinavyoendelea kukithiri kila kukicha.
It's very painful, and we want to request the Interior Ministry, the IPOA, and any other relevant organization to ensure that justice is found for this, the mother of the child, the family, and the Boda Boda fraternity, so that we can also have confidence in the government that we are working together. Because
Kwa sasa familia inataka Wizara ya Usalama kuharakisha uchunguzi, huku ikiomba serikali kugharamia mazishi ya mwendazake ikiangaziwa kuwa familia hiyo haina uwezo. Georgina Magondu, K24, saa 1.